Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo mambo ya Moses Wetangula yanazidi kutokota, ambapo kabla tuangalie hayo, ni kama ODM wameweza kumweka Rais William Ruto kwenye panda shuka, ambapo ODM wameambia Rais William Ruto kuwa ni wao ndio walimsaidia kuweza ku stabilize e-government, ambapo ODM wanajivuna na kujigamba na kujipiga kifua kuwa kama si wao hii government haikuwa imefika, haingefika wakati huu. Na kweli tunakumbuka wakati ya maandamano ya Gen Z, maandamano wakati yalifanyika, then baada ya hapo tukaona Raila akaweza kuingia kwa serikali, ambapo aliteua wandani wake, ambapo iliaminika ni kuwa ni expert wa ODM waliweza kuteuliwa kwa baraza la mawaziri. Baada ya hapo tukaona wameunda broad based government. Baada ya hapo maandamano ikaweza kupungua kwa kiasi fulani. So kutokana na hiyo, Gen Z walikuwa tuna haja kweli William Ruto aweze kwenda nyumbani, na kweli alikuwa ameenda, but Raila Odinga akakuja akamnusuru. Then after hapo tumeona ODM wameweza kuongezea namba yao kwa Kenya Kwanza na wakaweza kufanikiwa kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani, na ikaweza kukisiwa kuwa huenda wanataka kutoa Rigathi Gachagua, then Rais William Ruto aweze kuchagua mwandani wa ODM kuweza kumrithi kwa nafasi ya Rigathi Gachagua, ambapo tulikuwa tunaona Gladys Wanga alikuwa anapigiwa upato hivyo hivyo, but hiyo ikuweza kutokea, badala yake tukaona wakati huo Kindiki. Then baada ya hapo hiyo nafasi ya Kindiki sasa, iwapo kama watafanikiwa kumtimua Rigathi Gachagua kupitia kwa mahakamani pale, wakati labda kwa mahakama Rigathi Gachagua ataweza kushindwa kwa kesi yake na ibainike kuwa ni kweli aliondolewa kwa mamlaka kisheria na kikatiba, then hiyo ni dhihirisho tosha kuwa sasa hiyo nafasi ya Kindiki itakuwa imebaki wazi. Na tumeona sasa ODM wameanza kufanya lobbying kwa Junet Mohamed, kuwa Junet Mohamed aweze kuingia kwa hiyo nafasi ya nani ya Kindiki. So tumeona hizo harakati zimeanza kuendelezwa. Tumeona hata huyo Kindiki, huyo Junet Mohamed ameweza kuwasilisha jina lake, ambapo Rais William Ruto akiteua mwenye kurithi hiyo nafasi ama kufill hiyo nafasi, basi aweze kumkumbuka huyo Junet Mohamed. Kando na hiyo pia ODM kudemand hiyo nafasi ya Kindiki ama ya internal security, bado tena ODM wanadai wanataka waongezewe nafasi zingine, la sivyo watakuwa wakifanya nini? Wakiondoka kwa broad based government, kwa sababu wanahisi kama si wao Rais William Ruto angefanikiwa kumuondoa Rigathi Gachagua. Kama si yeye, kama si ODM, bila shaka hii government haingekuwa mamlaka mpaka wa leo. Hivyo ndio ODM wanahisi. Na tumeona pia hii kiti ya, kwa sababu hapo nyuma Rigathi Gachagua alikuwa kiongozi mwingine alikuwa anapiga vita sana Raila Odinga. Tukaona akasema huyu mzee wa kitendawili asijaribu kusogea kwa hii serikali kwa sababu amekuwa na historia ya kubomoa serikali hapa na pale, amekuwa na historia mbaya. Kila kwa serikali yenye anaingia ni kuvuruga na kuuzia marais waliopita na wauzia uoga, kisha baada ya hapo anaweza kuingiza kwa serikali. So round hii hawatakubali kuuziwa uoga na watanunua uoga. Rigathi Gachagua alikuwa akiongea mambo mengi sana kuhusu huyu Raila Odinga. Hata akasema vile ameweka mitego kila mahali kuhakikisha kuwa hakuna kiongozi yoyote mwenye atafanya nini, atafanikiwa ama Raila Odinga atafanikiwa kuingia kwa hii serikali. But tumeona wakati Raila Odinga obvious ameingia kwa hii serikali, tumeona vile amekoroga mambo hapa na pale na kujaribu kufix mambo hapa na pale. Na casualty wa kwanza kupata mjeledi wa Raila Odinga bila shaka alikuwa Rigathi Gachagua, kuweza kuongeza namba yake kwa Kenya Kwanza na wakaweza kumimpeach Rigathi Gachagua. So kando na hiyo, next target ambapo mambo yake iko kwa mambo yake inatokota ni huyu Moses Wetangula. Moses Wetangula mambo yake saizi yanaweza kutokota tu penye pale jikoni, kwa sababu huyo ndio the next target. Ambapo huyu Moses Wetangula, nakumbuka wakati aliambiwa avunje chama chake cha Ford Kenya aweze kujiunga na UDA, Moses Wetangula aliweza kukataa, na Musalia Mudavadi alikuwa mwepesi sana wa kuweza kuvunja chama chake na kuweza kujiunga na UDA. But Moses Wetangula alisema chama chake ni chama cha historia, kuivunja tu hivyo haitakuwa vizuri na hatakubali. Na tumeona kando na yeye bado aliweza kushikilia nafasi ya chama chake licha ya sisi bado alikuwa party leader, licha ya Musalia Mudavadi Kuweza kuhand over chama kwa mtu mwingine, but tuliona bado Moses Wetangula ni speaker na bado tena ni speaker na bado tena ni party leader, hakuweza kujiuzulu. So bado hiyo haikuweza kumjia William Ruto kwa njia mzuri sawa na Raila Odinga, na William Ruto aliweza kunyamaza tu kwa sababu hakuwa na lingine. Kando na hiyo, tuliona kama huyu Rigathi Gachagua aliweza kuleta 40 47% kwa Kenya Kwanza. Aya, huku Musalia Mudavadi na Moses Wetangula waliambiwa, waliweka mkataba watapata 30% tu iwapo kama wataleta 70%. Ilikuwa 70% ama 30% kwa Kenya Kwanza wakati wa uchaguzi. Bila shaka tuliona wakati tulifanya uchaguzi hata 10% haikuweza kufika kwa kutoka pale Western, kura yenye William Ruto aliweza kujizolea haikuweza kufika. But bado aliweza kupewa position kubwa kubwa hao viongozi wawili na wakaweza kunyamazia. Sasa ikawa kama Rigathi Gachagua alileta 47% kwa Kenya Kwanza na bado alitimuliwa. Alileta 47 but bado alitimuliwa. Sasa itakuwa huyu Moses Wetangula mwenye alileta kura hata hazikufika 10% bado asalie kwa hiyo kiti kubwa, ndiposa huyo ndio the next target. Kuna matamshi ya Raila Odinga aliweza kuzungumza miaka kadhaa iliyopita, like 2 years ama ni 1 year na kitu ilipita. Raila Odinga aliweza kumuonya sana huyu Moses Wetangula. Kabla tusikize haya matamshi ya Raila Odinga, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please na kuomba chukua muda wako subscribe, na itakuwa ni vizuri. Pia vile vile like hii video, kikubwa zaidi watch hii video hadi mwisho. Pia vile vile wale wenye wameweza kufanya haya yote, nataka tu kuwashukuru na kusema Mungu aweze kuwabariki. Hebu tumsikize Rais ama tumsikize Raila Odinga akiweza kumuonya vikali Moses Wetangula miaka 2 iliyopita.
Wetangula ni rafiki yangu, mimi ndio nilitoa yeye kwa KANU, walikuwa ni watu wa Nyayo. Mimi nilitoa yeye kaleta pande hii, wakati tulikuwa kwa Ford, walikuwa kwa KANU. Sasa yeye amekuwa speaker. Kisheria ya House of Commons, speaker must be somebody who's neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or leader of the Conservative Party or Labour Party. Huwezi. Mpaka ujiuzulu cheo chako ya kichama ndio wewe unaweza kuwa neutral speaker.
So ukijaribu kumsikiza Raila Odinga jinsi anavyoongea na kumuonya Moses Wetangula na kumwambia yeye ni party leader, aje resign kwa party leader, kukuwa party leader wa chama cha Ford Kenya, bado yeye amekuja amekuwa speaker, then tutarajia aje atakuwa neutral. Na tumeona maamuzi yenye Moses Wetangula amekuwa akifanya. Moses Wetangula uamuzi wake umekuwa mwenye kuegemea upande mmoja, hajakuwa neutral. Si hatuwezi linganisha na wale speaker wengine wenye walipita, hatuwezi linganisha na Marende. So Moses Wetangula hivyo ndio amekuwa kwa hii muda yote. Ndiposa sasa Raila Odinga alimuonya ile wakati, akamwambia yeye hawezi kuwa neutral kwa sababu kama hajaachilia nafasi ya party leader, then hiyo bado ataweza kuperform vizuri kwa kazi yake. Na Moses Wetangula alichukulia hiyo tu ni serious, alichukulia tu kimzaa. But sasa saizi hivyo ndio mambo yako yanapikwa jikoni, kwa sababu Moses Wetangula inafaa atoke na huenda Otiende Amollo aweze kuchukua nafasi yake. Na pia kuna wandani wa William Ruto wanapigia upato, wanasema Gladys Shollei aweze kuchukua hiyo nafasi, alafu deputy akuwe mtu wa ODM ambao labda ni Otiende Amollo. So ukijaribu kuangalia hiyo ni tayari mambo yanatokota kwa hii kiti cha Moses Wetangula. Huenda hivi karibuni Moses Wetangula aweze kutimuliwa baada ya kumalizana na Rigathi Gachagua, ama hata itakuwa before hiyo. But hivi tu karibuni mambo yanatokota. Na tumeona wandani wa Moses Wetangula wameweza kujitokeza na kuonya vikali na kusema kuwa hawatakubali Moses Wetangula kuweza kutimuliwa kwa hiyo nafasi. But tu ni muda wa kusubiriwa, kwa sababu kama tayari minong'ono iko, then penye kuna moshi bila shaka kuna moto. Na kutokana na matamshi yenye Raila Odinga aliweza kuongea hivi ile wakati, haya matamshi ndio ni hivi yanakuja kutimia hivi karibuni. Ile prophecy yenye prophecy ile wakati ndio inakuja kutimia, kwa sababu Raila Odinga pia alimuonya huyu Rigathi Gachagua, but Rigathi Gachagua hakuweza kusikia. Ona saizi Rigathi Gachagua jinsi alivyo, huenda hii kiti chake aweze kukipoteza, huenda Kithure Kindiki aweze kuapishwa. So ukijaribu kuangalia jinsi miti yote yamemtelezea Rigathi Gachagua na huyu Papa wa Roma, then unapata bila shaka kuna uwezekano mambo yaweze kumwendea mrama hivi karibuni, kwa sababu tayari minong'ono ziko.
Na Rigathi Gachagua tulisikianga tu minong'ono hivi, mwisho ndio mswada ikaletwa. Pia huyu Moses Wetangula mswada ya kutokuwa na imani naye italetwa tu hivi karibuni na kuweza kumtimua kwa kazi na kureplace mtu mwingine hapo haraka. Kwa sababu ODM wanateta, wanasema hapana, hao ndio wamestabilize hii government. Kama si hao then ingekuwa hapo. So bado wanataka nafasi kadhaa kwa serikali. Unaona sasa wamepeana jina ya Junet Mohamed awe minister wa ama CS wa internal security. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo na hii cheo cha speaker pia wana target, then ni njia moja ya kufanya nini? Ya kumpea wasiwasi Moses Wetangula penye yuko kwa sasa. But jinsi mambo yanavyoendelea ni wakati wa kufanya mipango ama mahesabu za 2027, jinsi William Ruto ataweza kurudi kwa hiki kiti 2027. So mahesabu yameanza saizi. Saizi sasa wakati wametoa Moses, wakati wametoa Rigathi Gachagua, next sasa target ni Moses Wetangula. Then wengine wafuate wafuate. Hata huyu Kimani Ichung'wah ajichunge sana. Huyu Ndindi Nyoro ajichunge sana. Kwa sababu huenda pia hao watakuwa shabaha ya William Ruto. Sijui unaweza sema nini, lakini ndio uchambuzi wa Gumzo News TV. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.